Huku unawadharau, unaenda kuwafuata wazee waliozeeka huko Marekani wakina Snoop Dogg, ndio unapiga nao mapicha. Kama kweli we ni mwanaume, tupigie picha na Drake, tutumie tuone kama ni mwanaume kweli. Yeah, no, mimi nasema ukweli, atupigie picha, wallahi na hapa. Na hapa. Kama msanii namba moja kweli anataka kutuonyesha yeye ni kidume, atupigie picha na Drake, atupigie picha na Jay-Z, umeona? Atupigie picha na Chris Brown, atutumie. Tukiona live wako pamoja, mimi nitampa respect. Lakini sio hizo studio anazoenda, hizo ni studio ambazo za wazee ambao wamestaafu muziki miaka imepita. Zile studio zile za Kinyamwezi hauwezi kwenda.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Ostazi, habari yako?
Salama bro, mambo vipi?
Shwari. Kwanza mimi nimefurahi baada ya maneno yako kuwa yameenda na yakawa kama yamesaidia. Kuna mtu ambaye anaweza kawa kuiangalia ile interview, nitamwekea link hapa kwenye hii video chini aweze kwenda kuiangalia. Baada ya kuona Kajala ameenda kuibadilisha ile tattoo na kuweka ua, wewe kama mtu wa kwanza ambaye ulikuwa umeshazungumza bwana Kajala aondoe ile tattoo, kama kweli yeye ni mwanamke ambaye anajijali, ni mama, aende akaondoe ile tattoo, na ulizungumza mambo mengi sana kumsihi Kajala. Ulijisikiaje baada ya kuona kile kitu?
Najisikia kwamba yule mbibi unajua mtu akiwa mtu mzima anakuwa na busara kidogo wakati mwingine. Angekuwa ni msichana au mama angekuwa ni mbishi. Lakini mtu akishakuwa ni mtu mzima, akishauriwa jambo anakuwa na busara na analitekeleza kibusara. Mimi namshukuru kwa hilo Kajala kama ameamua kuiondoa hiyo tattoo, lakini bado kwa tattoo Kajala tattoo ni kwa tattoo ni kitu gani yani? Kwa watoto wa Kiislamu kusema kweli ni maadili mabaya, kwa sababu unapoteza pesa nyingi kwa kutengeneza vitu ambavyo havina maana. Alafu mwisho wa siku unaenda tena unafuta kwa pesa nyingi isiyokuwa na maana. Bora hizo pesa zingekuwa zinachukuliwa hata misahafu ikapelekwa misikitini.
Inasemekana wametumia milioni 1 kuiondoa ile tattoo.
Ndio sasa unajua Mwenyezi Mungu akikupa mali huwa siku ya kiyama auliza mtu umeitafuta vipi na umeitumia vipi. Lakini leo useme Mungu nilitafuta kwa labda nilifanya mambo machafu alafu nikaifanyia mambo machafu. Umeona, inakuwa haileti maana. Lakini muhimu ni kwamba watu wajaribu kumaintain maisha yao na pesa zao. Wanapopata pesa wazifanyie mambo ya maana. Kwa sababu pesa sasa hivi ni ngumu. Kwa sababu Kajala mwenyewe alikuwa hakuwa na hela ya kwenda kutoa hiyo tattoo. Asingekaa nayo muda mrefu, kwa sababu nimesikia mtoto wake anasema uchafu unaondolewa. Na kama imani yao na itikadi yao ilikuwa ni uchafu, mtu hawezi kukaa na uchafu muda wote huo.
Lazima waondoe.
Lazima uondoe. Kwa hiyo ilikuwa tatizo ni fedha. Kwa hiyo mtoto mpaka akaenda sasa mtoto sijui anafanya kazi gani? Ni mwanamuziki? Ni mwigizaji? Anafanya biashara? Ni Rayvanny ndo ametoa hela. Kwa ina maana Rayvanny ndo ametoa pesa ya Kajala kwenda kutoa tattoo ya Harmonize. Kwa hiyo yule mbibi nafikiri hizo pesa alitakiwa azitunze, aziweke, azifanyie mambo mengine ya maana. Umeona? Sasa kama imefikia hatua leo yule mbibi hana hata hela ya kwenda kutoa hela, ina maana ile tattoo pia itakuwa imelipiwa na Harmonize, si yeye mwenyewe.
Ili ichorwe.
Ili ichorwe. Kutolewa imetolewa na binti yake, akaiita ni uchafu. Hali ya kuwa mama yake amekaa na huo uchafu kwa muda mrefu sana. Sasa elewa alikuwa akijisikiaje kukaa na uchafu ule. Siku zote mtu unapotambua kama hapa nina uchafu mahala fulani, kama ni kwenye mkono ama ni kwenye mguu, lazima pale pale unaenda kuutoa. Sasa huwezi kukaa nao kwa muda mrefu, unaulizwa jamani, hii tattoo unaitoa lini? Bado, suni, suni. Suni umekuwa Shia. Suni madhehebu ya Kiislamu hayo.
Kuna baadhi ya watu wanaweza kahisi labda Ostazi una mawasiliano ya moja kwa moja na Kajala kwa sababu ulivyozungumza tu, umezungumza jana yake, kesho yake mapema kabisa, nazungumzia siku ya jana asubuhi, ile tattoo imeenda kuondolewa. Wewe umeona ile tattoo imeondolewa. Kuna baadhi ya watu wanaweza kusema labda Ostazi ana mawasiliano ya moja kwa moja, amemaliza interview akampigia Kajala simu. Tuweke wazi kuhusu ile.
Hapana, sina mawasiliano na yule mbibi kwa sababu nashukuru tu Mungu kwamba maneno yangu wanayafahamu watu wenye busara na akili. Na hivi vitoto vitoto haviwezi kufahamu. Sasa wale watu wenye busara na watu wenye akili ni watu wazima walioenda kidogo kama Kajala. Umeona? Kwa na imani yale maneno yangu yamemtouch, yamemfikia, akaona mpaka imeshafikia. Kwa sababu nilizungumza kama kweli wewe ungekuwa humtaki Harmonize, usingekuwa na tattoo yake mpaka leo. Yaani kule kuwa na tattoo ya Harmonize bado wampenda.
Ama waitaka ile tattoo uifanye kuwa ndio skendo, yani iwe inakutrendisha katika mitandao. Kwa hiyo nafikiri maneno yalipomfikia ndio akaamua kwenda kuitoa. Na kama ametoa kwa sababu maneno hayo, mimi nashukuru Mungu kwamba amekuwa ni msikivu, lakini bado ametoa tattoo, amechora ua. Ingekuwa mapambo yao yanatakiwa kwenye mwili yatatoa kujichoma, basi Mungu angetumba nayo hayo maua. Lakini pia hayakuwa na maana, angetoa tu. Umeona, akaacha mwili wake hivyo hivyo, akabaki kuwa ni mama mwenye busara, mama nyumbani. Umeona? Na yeye kama ameamua binti yake aolewe, angemwozesha binti, maana yule binti atakuja achezewe, ataharibiwa, mwisho wa siku nothing, hamna kitu. Hivi kuna wanawake wangapi hapa Tanzania walikuwa ni warembo, wazuri, wamechakazwa na hawana kazi sasa hivi. Lakini sasa huyu mtoto haya, acha alipiwe tattoo milioni 1 kwenda kufuta tattoo. Kesho ataandika nyingine. Sasa huyu mtoto atakuwa na kazi. Maana yule mbibi kila akimpata mwingine atamwandika jina lake. Akigombana naye mtoto wake ataenda kwenda kwa Rayvanny, au kama ameachana atamtafuta mwanaume mwingine amlipie pesa ya kwenda kufuta tattoo. Kwa kazi yake ni kuandika, kufuta. Atamrudisha mtoto. Alafu pia ampa kazi, kwa sababu huyu mtoto sasa hivi kama anataka awe star, mwache aende zake. Kwa sababu unajua mtu unapokuwa mtu mzima hata mwendo unapungua. Mnafahamu? Unapokuwa mtu mzima mwendo pia wapungua. So ile binti aenda, yule mtoto wake aenda, maana anajikuta ameshamwacha mwanae nyuma, mama yake nyuma. Kwa inabidi amsubiri, ambebe, ajikongoje. Twende mama. Hapo wanaufuata ustar tu, wanautafuta ustar. Mara mtoto huyo kapenya. Kaondoka, kuangalia nyuma mama kabaki nyuma, anabidi tena mkokote mama yake. Twende mama naye yumo tu. Umeona? Mama anatakiwa alee watoto. Kama ni vipi asubiri wajukuu walee. Lakini huko tunakokwenda ni pabaya sana, kwa sababu atakuja kuharibu maisha yake mwisho wa siku. Atakuja kuona ni kitu gani amekifanya, hakuna kitu.
Nikinukuu moja ya kauli yako ambayo ulizungumza juzi, ulisema kwamba sio muda watakuwa na furaha, watajisikia amani kumtambulisha Rayvanny kwamba anatoka na Paula, wataweka wazi kwamba Rayvanny na Paula ni wapenzi. Na baada ya kuzungumza hayo maneno, siku ile ile Rayvanny aliweza kuposti picha ya Paula bila kuandika caption yoyote. Maoni yako kuhusu hili pia?
Mimi sina maoni, ndio hayo nasema kwamba wao walikuwa wako tayari hasa wamtambulishe yule mtoto kwamba yuko na Rayvanny. Na baada ya kusema maneno hayo pia Rayvanny pia akaposti picha kama hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatuweka bayana kwamba jamani, sisi tuko katika kwenye mahusiano. Kwa hiyo yale mambo ambayo mama yake anayosema kwenye mitandao kwamba nataka kumpeleka kwenda kusoma nje ni uongo. Huwezi kwenda kumsomesha mtoto ambaye ashakuwa mtu mzima, anawajua wanaume. Umeona? Huwezi kuwadanganya Watanzania. Sisi Watanzania unajua tumekuwa yaani baadhi ya wasanii wanatuona kama sisi tuna akili za kupelekeshwa. Kwamba anachokisema yeye basi ndio hicho hicho. Si kweli. Ati nampeleka kwenda kusoma nje, akasome nje na huyu mwanaume atamwachia nani? Hana wivu yeye. Au na Rayvanny pia anaenda kusoma akakae huko nje. Mtu akishaingia kwenye mahusiano anakuwa na wivu. Hayuko tayari kumwacha mwanaume wake au mwanamke wake. Kwa hiyo sasa wao watengeneze tu mazingira yao, yashakuwa mkwe na huko pia huko WCB pia wakifukuzwa sijui wataenda wapi. Watarudi kwa Harmonize au wataenda kwa Alikiba. Maana wao sasa hivi wao ni kwa mama team. Walikuwa kwa Konde nini? Konde Gang. Wametimuliwa kule, wameenda huko kwa namba moja. Huko na namba moja huko Marekani apiga picha zake huko. Akimaliza kupiga picha akikuta pale kitimtimu, fukuzilia mbali kwa Alikiba. Wakitoka kwa Alikiba, Alikiba hataki skendo, chafu. Hataki uchafu za Alikiba. Wala watofika pale kwa Jux. Jux naye hataki, yeye yule Mchina yule. Wataenda wapi sijui? Wataenda kwa Lina au wataenda kwa nani huyu Nandi? Watapoteza nguvu nyingi kwa kutengeneza skendo baada ya kupoteza nguvu nyingi kuandika mashairi ya maana. Kwa sababu nyimbo za sasa hivi zinatakiwa ziwe nyimbo zinazogusa maisha. Sio nyimbo ambazo hazigusi maisha. Nyimbo ambazo hazigusi maisha haziwezi kudumu. Ndio yale Mr. Nice alikuwa akiimba zamani, sijui bata kavaa laizoni, sijui kuku kapanda baiskeli. Hayahusia hizo mambo kama hayo hayako katika maisha. Maana katika maisha sijui kuona kuku kupanda baiskeli wala bata kuvaa laizoni. Umeona, sijui kuona maishani mwangu. Kwa hiyo kaimba vitu ambavyo si vya kimaisha, ndio maana yeye hakudumu. Sasa wao wakiimba vitu ambavyo havipo katika maisha, muziki wao haitodumu. Lakini waandike mashairi mazuri, sawa, wanaimba vitu vya kimapenzi yapo katika maisha. Wanaimba vitu sasa maisha wanayojua wao ni mapenzi tu ndio. Na pia imeathiri kikubwa. Kwa nini msitaki kubakana kama ni hivyo?
Kila siku mwaimba mapenzi, mwaimba mapenzi, mwaimba mapenzi, mwaimba mapenzi. Mwingine asema nishike huku, nishike mara sikanyaga mara mambo, yani ni madudududu tu ambayo tunayaona. Kwa hiyo kwa kuwa wanaimba imba mapenzi, wameshaathirika kisaikolojia na kiakili, wao ni mapenzi mapenzi, hata wanaweza kukutana barabarani wakavutana wakafanya mapenzi. Umeona? Kwa hiyo ni akili zao zimeathiriwa na kila wanachokiimba.
Utaruhusu akina Adija Danga wafanye vitu kama hivi kwamba kutengeneza skendo? Ni moja ya msanii ambaye umekuwa ukimtaja kama unamsimamia. Utaruhusu watengeneze skendo ili nao waweze ku trend?
Ningekuwa naweza kuruhusu akina Dija Danga wafanye vitu kama hivyo, wakishavifanya muda sana. Kwa hiyo mimi naona ni upuuzi, siwezi kuruhusu vitu kama hivyo. Si rahisi.
Nimesikia moja ya msanii ambaye umewahi kumsimamia na alikuwa akifanya vizuri sana, nimekuwa nikizungumza naye mara kadhaa, Suma Mnazaleti, anataka kurudi kwenye game. Nini ambacho unamshauri Suma? Ni mtu ambaye umemsimamia kwa muda mrefu, tulimfahamu kupitia wewe.
Suma ni msanii mzuri. Ajua kuandika vizuri mashairi. So Suma ajua kuandika yeye mwenyewe na anajua kutumia sauti yake, lakini sasa ule ujana, unajua mtu Tanzania tulikuwa tuna matatizo kwamba mtu akitoka na singo moja tu amejiona yeye ni star, ameshaimba nyimbo 100 ambazo hata kama asipoimba mwaka mzima yeye bado nyimbo zake zinafanya kazi. Ni singo moja tu, watu wakiichoka lazima ufanye kazi ya kutafuta nyimbo nyingine kuzidi ile itoke tena. Sasa sisi tulikuwa tunalewa ustar mapema. Haitakiwi kufikia hatua hiyo kwamba wewe umetoa singo moja afu umelewa ustar. Ukitoa singo moja imepokelewa vizuri, toa ngoma nyingine nzuri zaidi. Imepokelewa, toa ngoma nyingine nzuri zaidi. Anza kutengeneza maisha, nyimbo za kudumu. Sasa nimepokeleka, nimekubalika, nimepokelewa vizuri, sasa ngoja nitengeneze mziki wa kudumu, mziki utakaoishi katika na wananchi na watu. Sasa watu wanalewa sifa, pombe, mikonyagi, minini, minini, minini. Hauwezi kufanya kitu kizuri bro. Mimi shida yangu kubwa na wasanii. Nachoomba watulize akili, wajue ni kitu gani wanachokifanya. Wasilewe sifa. Sifa ni mbaya sana. Huwa zinampoteza mtu katika sehemu anakoelekea. Wawe na maadili mazuri, wapendane wenyewe, wao wenyewe kwa wenyewe. Yaani ifikia tu wapendane mpaka watu hivi wewe unaonaje siku ukimkuta labda msanii namba moja yuko na Alikiba, wako mahali wanakula zao bata, wanapiga story, wanacheka, wanapiga mapicha. Wewe kukaa na msanii wa kwenu hata picha ya pamoja sijai kuona. Labda ile waandishi mmewafumania labda kwenye vikao vya CCM vya nini ndio mnapiga picha au kwenye msiba. Lakini zile za kupiga yani ile kinyamwezi mko pamoja ni wasanii wa Kitanzania yani inaleta heshima. Lakini wewe wa huku unawadharau, unaenda kuwafuata wazee waliozeeka huko Marekani wakina Snoop Dogg ndio unapiga nao mapicha. Kama kweli wewe ni mwanaume, tupigie picha na Drake, tutumie tuone kama ni mwanaume kweli. Yeah, no, mimi nasema ukweli, atupigie picha wallahi na hapa. Na hapa. Kama msanii namba moja kweli anataka kutuonyesha yeye ni kidume, atupigie picha na Drake, atupigie picha na Jay-Z, umeona? Atupigie picha na Chris Brown, atutumie. Tukiona live wako pamoja, mimi nitampa respect. Lakini sio hizo studio anazoenda, hizo ni studio ambazo za wazee ambao wamestaafu muziki miaka imepita. Zile studio zile za Kinyamwezi hauwezi kwenda. Maana hizo studio unazoenda ni sehemu tu wale wazee wameshastaafu muziki, kwa sababu muziki upo kwenye damu, wao wanaweka tu mabiti yao wanapiga piga, wanapiga zao sigara. Kuingia pale bure. Sijui anaweza kuingia studio anaingia Drake wewe. We, thubutu. Wakina Snoop Dogg wameshashindwa maisha. Mimi Snoop Dogg ana mtoto mkubwa, tena mjukuu mkubwa kama wewe. Mimi sina nafuatia maisha yao bro. Mpaka unaonyesha majumba yao, anaonyesha hiki ni kitanda cha mjukuu wangu. Sasa unamfuata babu ana mwenyewe jukuu, ukapiga naye picha. Labda kwa sababu zamani ulikuwa wako mdogo, ulikuwa na hamu. Una hamu ya kwenda kupiga nao picha. Sasa wamestaafu muziki, sasa hivi ni rahisi kuwapata. Ndio hicho tunachokiona. Akitaka ni mrespect, nikubali kweli wewe ni namba moja, wewe ni Simba, tupigie picha ukiwa na Drake, tutumie huko.
Piga picha na kina Drake.
Snoop Dogg hata wewe ukitaka unaenda kupiga naye picha, wapo tu wanakusubirini huko wa uongo mitaani huko hawasubiri. Yaani mimi nachoomba atupigie picha, sana anatengeneza album, atuletee album.
Tukiwa tunafungua ile albamu tunaona yupo na Drake, yupo na Chris Brown, yupo na Jay-Z, na msanii gani mwingine? Kuna wasanii kibao wa Marekani ambao hata sasa huyu dogo kweli katoboa. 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 Lakini sio kutupigia picha kuna kina Snoop Dogg. Yaani hata mimi nashtuka nashangaa. Sema sisi huku Bongo tuna support vitu ambavyo yani tunamjaza ujinga msanii wetu. Ah, kweli umepiga hatua. Hatua gani aliyoipiga? Piga nyimbo na msanii ambaye mpaka leo anaweza akaperform, akisimama Marekani akiperform anaimba nyimbo yako uliyoimba naye. Sio mtu aliyestaafu muziki ataimbia wapi hiyo nyimbo? Tukiona klipu za kina Snoop Dogg ni miaka ya zamani. Au ameenda klabu, amealikwa klabu na hapa yupo Snoop Dogg hajasalimia kidogo, ameenda kusalimia, sio kuperform. Tunataka uimbe nyimbo na msanii ambaye akiperform. Umeona kama ile nani Koffi alikuja kuperform hapa Tanzania, akaimba ile nyimbo yake ya Wa. Unaona eh? Ndio heshima tunataka hiyo sisi. Sasa unaenda kuimba muziki na watu waliostaafu. Umeona? Sauti zao labda zisikike kwenye nyimbo zako, wao ndio wameshamalizia pale pale studio. Kwa hiyo yaani afanye vitu ambavyo, kwa sababu ni mwanamuziki wa kisasa hivi, sio wa kizamani. Hayo mambo yanatakiwa wafanye watu wa kizamani na natafuta wanamuziki wa Kongo wenzangu. Lakini wewe ni mwanamuziki wa kisasa hivi. Kama ni mwanamuziki wa kisasa hivi, tafuta ambao hapo kwenye chat tukuone mzee. Wewe si wewe mbishi. Sio kutafuta watu ambao wameshajiishia huko. Unakuta tu mitaani wamekaa na zurura, alafu unapiga nao picha. Oh, naomba nipige nao picha. Mimi msanii kutoka Tanzania, piu. Watu tumia huku Tanzania.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na meneja wake, japo maneno mawili kuhusu msanii wake, ni jambo gani ambalo hasa unatamani umshauri?
Nitamshauri bwana sasa hivi, nitamshauri meneja yake. Nitamwambia nyinyi imani yenu mwajiona huyu ni msanii namba moja. Basi mwambie asiimbe matusi. Asiimbe matusi. Umeona, matusi sio kumpeleka, kwa sababu huyu sasa hivi ashakuwa mtu mkubwa. Kama ni mtu mkubwa na watoto anaenda kupata wajukuu, nyimbo huwa zinadumu, zinaishi. Umeona, alitengeneze akhira yake pia kwa Mungu pia awe na mema. Kwa mfano, kuna msanii wake mwingine ambaye nani huyu? Nani huyu? Mbosso. Aliimba matusi kwenye nyimbo moja aliimba sio akasema sio nakula biliani, sio uwani nimepanda mboga mboga, nikimaliza kula biliani naenda kula nini sio matunda sio mboga mboga, alafu ya Allah ya Allah ya Allah, anajua maana kwa hili neno ya Allah ya Allah, namuomba Mungu asiendelee kimziki. Anamtumia Mungu vibaya, anaimba matusi ya ndani, alafu ya Allah ya Allah ya Allah. Yaani ya Allah. Hebu naomba wanaojua Kiswahili watafsiri kwamba nakula biliani wani ni wani sijui ni wani nimepanda sijui mboga mboga sijui ni nini, nikimaliza kula biliani naenda kula sijui mboga mboga, alafu ya Allah ya Allah, alafu ni Muislamu huyo.
Kwani yalla ina maana gani?
Ya Allah. Kuna ilmu kubwa kidogo hapo. Yaani kwa haraka haraka tu watu wa lugha wanasema ya, ile ya peke yake ni harfu nida. Harfu nida maana ni harfu ya kulingana, ya kumuita. Kama ya Muhammadun, ya Zaidun, ya Jum'atun. Sasa Allah, Allah, ile Allah ni jina la Mwenyezi Mungu. Ya Allah, we Mungu. Yaani Mungu unamtaka kuhalalisha ule hiyo biliani ukae na mboga mboga za huko nyuma. Unaona unavyomtumia Mungu vibaya? Sasa ndio maana wasiimbe matusi, ni matusi. Alafu watoto wa Kiislamu. Mimi kwa hiyo ningeonana na meneja yake nikamwambia wasituimbie upuuzi. Wasituimbie upuuzi. Lakini sema meneja pia hana nguvu kwa sababu meneja ameajiriwa. Yaani anatakiwa meneja kama mimi ambaye naajiri wanamuziki waimbe kwa kutumia gharama zangu. So meneja naye ajiriwa, akisafiri bebe mabegi, akienda huku yuko naye, akienda huku yuko naye, atasema nini pale? Labda ni ushauri bwana, mimi naomba bwana msimbe wa huku mashabiki akasema msimbe matusi bwana. Ah, tusimbe matusi tuimbe kinini? Wewe utakula wapi? Ah, basi nikaa shauri tu. Si unaona? Itakuwa shida.
Ustazi, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Labda kwa sababu mimi na wewe tutaendelea kuonana mara kadhaa, ni mtu ambaye tunakuhitaji sana kwenye tasnia yetu ya Bongo Flava na vitu vya namna hiyo. Lini sasa tukutarajie wewe unakuja kusimamia wasanii wengine mbali na kina Hadija Danga ambao wataongezeka zaidi?
Mimi hilo siwezi kulisemea sasa hivi, lakini inshallah wakati wote likitokea nitazungumza. Lakini narudia tena, naomba tu vijana wa Kiislamu Vijana wengi wa Kiislamu wamesoma dini, hawa wanaimbaimba, tena wamesoma Qur'ani vizuri, na natoa ushauri tu wa bure kwamba tunapoimba nyimbo kwa ajili ya maslahi ya kidunia, nyimbo ambazo zina matusi, nyimbo ambazo hazina maudhui, tusimchanganye Mwenyezi Mungu wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani tunakuwa tunaudhalilisha Uislamu kwamba tunaimba matusi tena ya nguoni, alafu ndio ya Allah ya ndio kibwagizo hiyo, ya Allah ya Allah ya, kibwagizo hiyo, alafu hiyo ya Allah ya Allah unaimba matusi. Kweli sijisikii vizuri kusema kweli. Naomba salamu hizi ziwafikie kule. Naomba msanii namba moja wewe ni Muislamu, msanii namba moja wewe ni Muislamu, na kuomba na kuomba tena chonde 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 chonde. Nyimbo za matusi zinakaa, na nyimbo za matusi zinaelimisha, kwa maana kwamba zinakaa katika vizazi na vizazi. Kwa wewe utakuwa umefundisha upuuzi katika vizazi na vizazi na kuwaharibu watoto wa watu. Kwa siku ya Kiyama utakamatwa, utaulizwa, imba nyimbo zenye kuishi. Mimi naweza nikakaa siku moja nikasema mziki ni halali. Na ushahidi nikawa nao, ushahidi nikawa nao. Lakini mziki wa aina gani? Nikauzungumza mziki ambao ni halali. Mziki wenye maudhui, mziki wenye mafunzo, mziki ambao hauna pumbao, mziki ambao yani hauna ujinga ndani yake. Lakini sisi mziki ndio tunaofanya kuwa ni haramu. Kwani Waarabuni hawapigi mziki bwana? Kuna maklabu makubwa kwa Arabu na Waarabu hasa wanaenda wanaingia. Kwa hiyo tufikie hatua huyu mziki tuufanye kuwa ni mziki mzuri, hata tukiupiga popote sema kweli Tanzania tumeenda kimziki. Umeona? Hatuimbi mziki wa kizamani. Kwa hiyo mimi naomba tu salamu jamani ziwafikie kwamba tuimbe mziki wenye adabu ndani yake, kwa sababu tuna wazazi wa kike. Mama yako pia asikia matusi unayoyaimba, asema mwanangu nimemlea mwenyewe, alafu ajisifia mama, mwanangu nimemlea mwenyewe, ndio umemlea hivyo matusi matusi. Umeona? Kwa hiyo utakuwa umemlea ubovu. Inatakiwa mama akisikia nyimbo kama hizo za matusi aone aibu. Mwanangu nimemlea vibaya. Nimemlea vibaya mwanangu. Sio ajisifie mwanangu, ajifaharisha.
Asante sana Ostaz.
Karibu sana.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.